Tusalie mkoani Dodoma ambapo mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju ametoa onyo kwa mawakili wafawidhi wa serikali watakaojihusisha na vitendo vya rushwa na kukiuka maadili ya utumishi wa umma kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Mwanasheria huyo wa serikali ametoa tahadhari hiyo mjini Dodoma katika hotuba yake ya ufunguzi wa mafunzo kwa mawakili wafawidhi kuhusu hakiki wa mikataba ya ununuzi wa umma na kusisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya afisa yeyote atakayekiuka maadili katika mchakato wa kuhakiki mikataba.
Kwamba lazima tuzingatie pia maadili ya utumishi wa umma ambayo yanatutaka pia kutokula rushwa na kuzingatia mambo mengine. Kutakuwa na kuwajibishwa. Kwanza sisi kama watumishi wa serikali tunapaswa kufanya kazi kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni za utumishi wa umma. Na pale nimesema kwamba pale ambapo tumekengeuka kwa namna ambayo tumefanya kinyume na maadili yetu, labda mtu amekula rushwa au amezembea, kunakuwa na uwajibishaji.
Kwa upande wao, baadhi ya mawakili wafawidhi wametoa wito kwa maafisa wa serikali watakaohusika na upelekaji wa mikataba kuzingatia vigezo muhimu wakati wa kuingia katika michakato ya mikataba.
Kuhakikisha kwamba wanatimiza yale matakwa ya kisheria kama ambavyo yameainishwa kwenye hiyo sheria ya manunuzi. Lakini pia wanavyowasilisha mikataba kwetu, kuhakikisha kwamba wanaleta na nyaraka zote muhimu, vielezo vyote muhimu, mambo yote muhimu ambayo yanaweza akatusaidia sisi katika kutekeleza majukumu yetu na kuhakikisha kwamba tunawashauri ipasavyo.
Kwamba kwa mafunzo haya tayari tunaendelea kupata skills, tutaendelea kupata skills za kutusaidia jinsi gani tunaweza tukafanya kazi ambapo tutasaidia taasisi, idara, wizara na halmashauri husika katika kuingia mikataba ambayo itakuwa ina tija kwa serikali.